Nimkaribishe Katibu Mkuu wa Umoja wa Machifu Tanzania kwa niaba ya wageni machifu kutoka mikoa yote ya Tanzania waliotufikia hapa kuja kujumuika nasi, aje atoe salamu za wageni hawa. Mheshimiwa Katibu, karibu sana.
Pigie makofi mengi sana na vigelegele.
Kwa niaba ya machifu wote nchini Tanzania, zifuatazo ni salamu za machifu wa Umoja wa Machifu Tanzania kwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kijiji cha utamaduni leo hapa mjini Shinyanga. Ndugu mgeni rasmi, Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa mama yetu Pindi Chana, Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga, viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, Mheshimiwa mstahiki meya wa manispaa ya Shinyanga, waheshimiwa wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Shinyanga, viongozi wa dini walioko hapa kwa niaba ya madhehebu yetu, viongozi wote wa serikali ndani ya mkoa wa Shinyanga, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika salama kutoka katika sehemu zote za nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunawajibika sana kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Chifu Hangaya, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa ambayo ameendelea kuyafanya, ikiwa pamoja na kurekodi, kutengeneza na kuzindua filamu ya Royal Tour, filamu ambayo kwa kweli imeifungua nchi yetu kwa mambo mengi. Imeitangaza nchi yetu katika mambo ya utalii, mbuga zetu, amali za nchi yetu ambazo Mwenyezi Mungu ametutunukia. Filamu hiyo imetangaza utamaduni wetu wa Tanzania kwa ujumla, na kwa sababu itaendelea kutolewa kwa awamu, mtaona mambo makubwa ambayo Tanzania inayo kama rasilimali zetu na tamaduni zetu mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, mambo haya yanadhihirisha ni jinsi gani Tanzania tuna rasilimali nyingi mno za misitu ambazo zinaweza kuingiza kipato kikubwa sana katika nchi yetu, ikiwa pamoja na utalii wa wanyama, fukwe mbalimbali za bahari na mambo mbalimbali ambayo yanaonekana katika nchi yetu, yakiwemo madini ya kila namna pamoja na dini mahususi ambalo halipatikani mahali popote pale, dini letu la Tanzanite linalopatikana katika mkoa wa Arusha, hususan maeneo ya Mererani. Mambo haya yote yameonekana katika filamu maarufu ya Royal Tour ambayo leo mtaiona mahali hapa. Hivyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Hangaya oye! Hangaya oye! Ndiyo, huyo ni chief mkuu wa machifu wote Tanzania. Pamoja na mambo mengine, tunashuhudia mambo mengi ambayo yanaendelea, Mheshimiwa Rais amekwisha kuyafanya. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupata tuzo ya Babaka ya mwaka 2022 ambayo amepewa huko nchini Ghana, ikidhihirisha kuwa amekuwa mahiri katika kuendelea kusimamia vyema ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji hapa nchini. Hivyo amekuwa kinara katika Afrika nzima. Chifu Hangaya oye! Pamoja na mambo mengine, tunashuhudia mambo mengi yakiendelea.
Pia kazi ya kukamilisha usajili wa anwani za makazi umeendelea, na hata vijijini kwa leo ukienda katika vijiji vyetu na vitongoji utaona majina ya mitaa, utaona namba za nyumba. Hivyo sio rahisi kwa Mtanzania kupotea mahali anapokwenda kutembelea ndugu yake. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kulisimamia hili kupitia kwa wasaidizi wake wa mikoa, vijiji, wilaya na hata vitongoji. Asante sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi yako imeonekana na hakika tunasema kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi machifu tunamhakikishia Mheshimiwa Rais ambaye ni chifu wetu mkuu, tunakuwa bega kwa bega kuhamasisha sensa ya mwaka huu 2022 kwa namna ya kipekee kabisa, kwamba tutahamasisha wananchi wetu katika himaya zetu za kimila, lakini pia kutoa hamasa kwa watu wengine mahali popote pale tutakapohitajika. Na tayari tumekwisha kuhudhuria mkutano wa kwanza juu ya umuhimu wa sensa katika nchi yetu. Hivyo tunamhakikishia kwamba sisi machifu Tanzania nzima tuko tayari kuhesabiwa. Ndugu mgeni rasmi, hatutakuwa tumemtendea haki kiongozi wetu mkuu wa nchi ambaye ndiyo chifu wetu mkuu kama tutanyamaza bila kusema mambo yafuatayo. Kwa kipekee kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa na maono ya ubunifu wa kutengeneza vijiji au maonyesho ya vijiji vya kitamaduni nchi nzima. Haya ni maono ambayo ni ya kipekee kabisa, yalikuwa haijawahi kutolewa na kiongozi mwingine yoyote katika nchi yetu. Hivyo basi tunasema wazi kabisa kwamba tunampa hongera kubwa kwa sababu Shinyanga sasa imekuwa ni sehemu ya mfano tuliokuja kujifunza kwa yale ambayo tumeyaona na kuyashuhudia kwa macho yetu. Hongera sana Chifu Hangaya kwa maono haya ambayo wakuu wako kuanzia mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na hususani mkuu wa mkoa wa Shinyanga kwa kutekeleza jambo hili kuwa wa kwanza katika nchi yetu. Asante sana mama yetu. Ndugu mgeni rasmi, jambo hili ambalo umelifanya leo la uzinduzi wa kijiji cha asilia limefufua ari mpya ya kuupenda na kuenzi utamaduni wetu, lakini pia imechochea chachu kubwa sana kwetu machifu kuendelea kusimamia utamaduni wetu katika himaya zetu na mikoa yetu. Hivyo tumejifunza mambo mengi ambayo tumeona hapa, na tunaahidi kwamba kule tutakakorudi katika mikoa yetu na sisi tutaiga yale ambayo tumeona mahali hapa na kutengeneza vijiji kulingana na makabila yetu na jamii zetu katika Tanzania nzima. Ndugu mgeni rasmi, kipekee kabisa hatutaki kuwa na husuda juu ya kuipongeza serikali ya mkoa wa Shinyanga kwa kuitikia wito huu na kutimiza agizo la Mheshimiwa Rais juu ya kufanya mambo haya makubwa ambayo tumeona mahali hapa. Hivyo kamati yote ya mkoa wa Shinyanga, mkuu wa mkoa na kamati zake zote za ulinzi na usalama, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wengine wote viongozi wakishirikiana na machifu wa mkoa wa Shinyanga kwa kutekeleza kwa vitendo kujenga kijiji cha utamaduni ambacho leo tumekiona mahali hapa, na sisi tunasema asanteni sana na hongereni sana kwa kuwa mfano bora katika nchi yetu. Asante sana kwa kutekeleza maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Chifu Hangaya, ambaye ndiye aliyetamka na kusema kwamba jambo hili liweze kutimizwa katika nchi nzima. Basi pamoja na hayo, sisi machifu wawakilishi kutoka mikoa yote ya Tanzania tumeona baadhi ya mapungufu ambayo yangekuwepo, nadhani maonyesho ya leo yangeweza yakawa na manufaa makubwa na kuwafundisha watoto wetu na vizazi vile ambavyo vitakavyokuja. Mambo haya ambayo tumeona mapungufu ni pamoja na mambo yafuatayo. Katika utawala wa kimila kuna baadhi ya vifaa ambavyo vilitakiwa kuonekana, lakini kutokana na sababu ambazo ni za kiserikali na za kisheria havikuweza kuonekana, navyo ni nyara za serikali.
ambavyo kuna baadhi ya ngozi ambazo zinatumika kuonyesha umahiri, ushujaa na umuhimu wa jamii zetu kwa kutumia hata wanyama. Hivyo basi tunaiomba sana serikali iweze kutoa unafuu wa upatikanaji wa vifaa hivi pia kwa bei inayoweza kufikika kwa machifu wetu ambao wengi vipato vyao ni vidogo. Pamoja na kuorodhesha baadhi ya vifaa ambavyo wengine wamevirithi kutoka kwa mababu zao katika temi mbalimbali au chiefdom mbalimbali, bado hatujaweza kufanikiwa kupata nyaraka za kuweza kumiliki vifaa hivyo, ambapo wizara yako ya Maliasili na Utalii ilituomba kuviorodhesha vifaa hivyo mwaka 2017 na tulifanya hivyo, na pia tukarudia mwaka 2019. Hivyo basi kwa hamu kubwa tunasubiri kujua hatima ya vifaa hivyo ili tuweze kuvimiliki kwa harari na tuweze kuvionyesha katika maonyesho kama haya, ili vizazi vyetu na watoto hawa tulioona jifunza utamaduni waweze kuviona na kutambua umuhimu wa vifaa hivyo ambavyo vilikuwa vinatumika zamani na ambavyo bado tunavienzi mpaka sasa hivi. Pili, tunaomba kukamilisha kwa mchakato wa kuhifadhi maeneo ya kimila ambayo yamekuwa ni kumbukumbu na amari njema katika himaya zetu. Maeneo hayo ya utamaduni tuliombwa kuyaorodhesha hapo kipindi cha nyuma, lakini mwaka jana mwezi wa Novemba tulipata barua kutoka Wizara ya Utamaduni kwamba tuyaorodheshe maeneo hayo ili yaweze kutambuliwa rasmi na kutangazwa kuwa vivutio vya utalii vya kitamaduni na malikale. Tulifanya hivyo na tunasubiri kwa hamu kubwa kujua hatima ya maombi hayo na maeneo hayo ambayo tumeorodhesha, maana kadri tunavyochelewa yanazidi kuvamiwa na pia kuharibiwa na mengine yatatoweka kabisa. Ndugu mgeni rasmi, pia tunaomba kwa hisani mchakato wa kuweza kukamilisha usajili wa Umoja wa Machifu Tanzania ukamilike kisheria ili tuweze kufanya kazi zetu kwa uhuru, ili sasa tunaweza kushirikiana na taasisi zote za serikali kwa mujibu wa sheria. Mwisho, tunaomba pia kupata eneo la kujenga makao makuu ya machifu Tanzania katika jiji ambalo ni mji mkuu wa serikali jijini Dodoma. Hii itatuwezesha kuweza machifu wote kama wana shida ya kuweza kuhudumiwa katika mambo ya utamaduni inakuwa ni rahisi kwa mawasiliano, maana Dodoma ni katikati ya nchi yetu. Chonde chonde, tunaomba sana wizara husika, tunajua wizara zinaingiliana, lakini pia tukimwomba Mheshimiwa Rais kwa maombi yetu na maagizo yake ambayo tuliyaomba kule jijini Mwanza, mengine bado hatujaona matunda yake. Ni pamoja na hili tunaomba, labda mchakato bado unaendelea, hivyo tunaomba jambo hili pia likamilishwe. Kwa kuhitimisha, tunatoa shukrani kubwa sana kwa ndugu zetu Wanashinyanga tena kutualika kwa kuona kwamba na sisi tunawajibika kuja kujifunza mahali hapa. Hivyo Mungu awabariki, na sisi tunawaahidi kuyatimiza yote tuliyoyaona hapa kwa vitendo kule tutakaporudi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Chifu Hangaya. Tunasema wote kwamba utamaduni ni urithi wetu, tujiandae kuhesabiwa. Wote turudie, utamaduni ni urithi wetu, tujiandae kuhesabiwa. Asante sana.
Asante DJ Ans. Nisikie makofi na vigelegele.
Chifu Hangaya oye! Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Ise ise Mtanzania toleko ise. Ise ise Mtanzania toleko ise. Emwa Hangaya toleko ise. Emwa Majaliwa toleko ise. Emwa Mpango toleko ise. Emwa Waziri wise toleko ise. Omwa Nshomo Mjema toleko ise. Mwa Festo toleko ise. Mwabeja Nene nemela henaha debona mnimanile nalente minshoma ilo wineka kwa lelo mkuu wise wa mkoa kwa Shinyanga Shoma mwana haiwa nalente miwakahama levo kamba nakayombeka kamba levo kamba leduma. Kwa hiyo nemela kahenaha kongwe kusema hivi, nimesimama hapa nimebadilisha sauti kwa sababu mheshimiwa wetu ni si Msukuma waziri, kwa kumuonyesha jadi ya Kisukuma na mama kama yeye jinsia, tunamkabidhi sisi machifu wawili na chifu mwenzangu Nyaso Fundikila kumkabidhi vyungu vya kupikia vya Kisukuma kwa sababu ni mama na mwanamke mwenzetu. Pia tunamkabidhi jiko la udongo la asili ya Kisukuma ya mababu na mababu ili aweze kwenda kuendeleza utamaduni. Tunamkabidhi kama tunavyoendeleza sisi machifu.
Wamaye lopondo lolo lopondo tolagi gato lopondo dagi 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 dagi. Hey!
Ndugu wananchi, viongozi wa kimila, mimi natanguliza kusema hivyo kwa sababu hii hali iliyokusanyika leo ni kwa ajili ya masuala ya kimila, shughuli za kimila. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni chifu na machifu wenzangu wamekusanyika wa Shinyanga na Tanzania nzima, tunamkabidhi waziri wetu wa maliasili na utalii vyungu vya kupikia vya kimila vya Kisukuma pamoja na jiko la Kisukuma ili naye akaendeleza utamaduni wetu kama anavyoagiza Chief Mheshimiwa Hangaya Samia Suluhu. Asanteni. Baada ya hapo, naomba kumwakilishia Mheshimiwa Waziri.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele tena. Ehe. Twende Wasukuma, twende. Kama DJ.
Kishapu na wenyewe wanataka kusema neno kwa ufupi sana, dakika moja, alafu mkabidhi hiyo zawadi Mheshimiwa Waziri atamkabidhi Mheshimiwa Rais.
Asanteni. Utamaduni oye! Hangaya safi! Mgeni wetu safi! Awali ya yote tunapenda kushukuru kwa tamasha hili la utamaduni. Sasa wana utamaduni wa maonyesho ya jadi Busiya tumemzawadia rais wetu Hangaya, mama yetu Mama Suluhu Suluhu Hassan, mtungi wa maji, yani friji ya kienyeji bora kabisa ambayo haitumii makemikali yoyote, ambayo imetengenezwa kwa udongo wa mfinyanzi, kwa kutumia udongo wa mfinyanzi na kukitengeneza vizuri kabisa, ikiambatana na chombo cha kufunikia pamoja na cha kuchotea maji. Asanteni kabisa.
Makofi mengi, makofi mengi sana.
Lupondo hange, lupondo hange.
Makofi. Mheshimiwa Waziri, zawadi hiyo nzuri itakwenda kwa Mheshimiwa Rais. Atakuwa tena umeme ukikatika hakuna shida. Friji nzuri kutoka Kishapu mkoa wa Shinyanga inameremeta. Makofi mengi sana kwa Kishapu.
Asante. Thank you.
Makofi mengi.
Tuteki. Hey.
Asubuhi ulikuja ukatufungulia rasmi kijiji chetu cha utamaduni hapa Shinyanga. Lakini ukasema kwenda sambamba na hii, tunataka utufungulie na utuzindulie rasmi sinema ya Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais wetu amefungua Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu ameiweka Tanzania kwenye ramani. Leo hii tuko hapa kwenye utamaduni na utalii ambayo Royal Tour ile itaenda kutangaza rasilimali zilizopo Tanzania. Hapa leo tuna wanyama kidogo tu, sio wengi. Kwa hiyo kila mtu atakapotoka ataweza kupata nafasi kwenda kuwachungulia wale wanyama. Kwa hiyo tumeweka pia wanyama sambamba na zoezi hili la kuanzisha sinema ya Royal Tour hapa mkoani Shinyanga. Kama mikoa mingine ambayo ilitajiwa kufanya hilo, na sisi tunaifanya hiyo leo. Mheshimiwa, sasa niko tayari, kwa hiyo naomba vijana watuambie tukuhesabie kutoka chini, kuanzia juu kwenda chini, ili ukishamaliza hiyo basi pale wote tutageuka, na ningeomba tugeuke wote tuweze kuangalia kule kwenye screen.
5, 4, nikifika 3 vigelegele.
5, 4,
3.
3, Lupondo, Lupondo kwa
Kwa heshima na taazima wote tusimame. 2, wote tusimame.
2.
2, 2 na robo wote tusimame, wote tusimame. 2 na nusu wote tusimame.
Tunakwenda, hiyo inaanza, twende.
Haya, tuko tayari. 1, 0, twende. Makofi na vigelegele kwa Mama Samia. Mama Samia oye! Mama Samia oye!
Tour mkoa wetu wa Shinyanga imeshazinduliwa rasmi. Shinyanga oye! Royal Tour oye! Karibuni wananchi wote, mkipata fursa kwa utaratibu mtakuwa mnaiangalia. Waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wakuu wa wilaya, kamati za siasa muiangalie kwa utulivu maeneo mbalimbali, vivutio vyetu, na wote tuendelee kuwa mabalozi wa utalii na rasilimali zetu. Shinyanga oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Chief Hangaya oye! Asante sana.
Umetufungulia kijiji chetu cha utamaduni wa mkoa wa Shinyanga, tunaomba tukushukuru sana kwa hilo. Lakini wakati wa kufungua pia umetembelea mabanda yetu na nyumba na kijiji mle, umeona utamaduni na urithi mkubwa wa kitamaduni wa Shinyanga ambao umeelezwa na machifu wa hapa Shinyanga, akiwepo mwenyekiti wetu wa machifu katika mkoa wa Shinyanga, lakini pia kaimu mwenyekiti wa machifu Tanzania. Kwa hiyo ni kushukuru sana sana sana, lakini pia nimshukuru sana katibu wa machifu Tanzania na wewe kwa hotuba nzuri na kwa pongezi mlizotupa. Kwa kweli tutaendelea kuwa na mshikamano katika nyanja hii ya utamaduni pamoja na machifu. Machifu oye! Machifu oye! Mheshimiwa Waziri wetu ambaye ni mgeni rasmi, jambo hili ambalo sisi tumelifanya leo ni uthubutu wa kuweza kuweka ubunifu wa badala ya kufanya hivi jambo la kuweka matenti, kuweka shughuli na kubomoa na kesho kuendelea na mambo mengine, tuliona tuweke kijiji ambacho kitakuwa ni kijiji cha kudumu kwa ajili ya mkoa wa Shinyanga. Kazi hii tumeifanya kwa wiki 2.5 tu, tukishirikiana na machifu wetu. Wao ndio waliokuja wakawa wanaelekeza, jenga hivi, fanya hivi, makuti ni haya, mbao ni hizi, udongo ni huu. Kwa kweli kijiji hiki kimejengwa hasa kama vile machifu wangekuwepo huko zamani na leo wangeweza kutumia kijiji hichi. Tuwapongeze sana na tuwashukuru sana machifu kwa mwongozo wenu ambao tumejenga kijiji hichi ambacho kitakuwa ni cha kudumu, hakitakuwa leo kitafungwa. Wewe umetufungulia kijiji hiki, kitaendelea kutumika sasa kama utalii wa ndani. Watu wakija kuangalia utalii wa ndani hapa Shinyanga, watakuja pia kuangalia utalii wa ndani katika kijiji hichi. Huu ni utamaduni na urithi Mkubwa sana ambao tumeupata kutoka kwa machifu zetu, kutoka kwa mababu zetu. Huu ndio utamaduni wa Kisukuma na hivi ndivyo ambavyo wanavyoishi. Tungependa wengine pia na wenyewe wakafanya kama haya ambayo tumefanya, ili Tanzania nzima sasa tunaposema kuongea machifu tunaongelea hili, kwa sababu ni agizo la Mheshimiwa Rais wetu kwamba wakuu wa mikoa tuhakikishe tunafanya kazi pamoja na machifu, lakini tuhakikishe pia tunawaweka wawe karibu kabisa katika kufanya kazi zote za kiserikali. Na mimi sina shaka huko mbele tuna mambo makubwa yanayokuja. Mmesikia katibu wa machifu amesema hapa, tunaenda kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8. Machifu wametuambia wako tayari kuhesabiwa na wataendelea kwenda kule kwenye ngazi za chini kuwaambia wananchi, kuwaambia Wasukuma, kuambia wale pia wafuasi wengine wote ambao wanajua kwamba kuna machifu kwamba tuna siku hiyo ya kuhesabiwa mwezi wa 8 tarehe 23. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunafanya kazi nao sambamba, na mimi nimeahidi ziara zangu zote nitakazokuwa nakwenda nitakuwa nawabeba machifu. Nitakuwa nabeba machifu ili tuweze kwenda kuendeleza kazi ambayo nzuri Mheshimiwa Rais ameifanya. Mheshimiwa Rais wetu ameifungua Tanzania. Kufungua Tanzania ni kama leo hii tumeona, narudia tena katika utamaduni na katika kuzindua Royal Tour. Tanzania imejulikana, lakini sasa leo kwa siku ambayo tumefanya kazi hii tumetaka Shinyanga ijulikane, utamaduni wa Sukuma ujulikane. Lakini pia tuna wanyama ambao sio wengi lakini wako hapa Shinyanga na wenyewe wajulikane. Tumeona vikundi vyetu, ngoma wanazocheza, wanacheza na nyoka. Huo pia ni utamaduni na ni utalii. Hongereni sana. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaka niseme haya ili watu waweze kujua kwa nini hasa tuliendelea kujenga kijiji hichi. Lakini kijiji hichi tumekijenga ni kufuatiliza maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Haya yasingeweza kufanyika kama yeye asingeweza kuanzisha haya. Ameanzisha kuwatambua machifu, ameanzisha kuanza kutambua utamaduni. Nao machifu wakaona hawana shida nyingine isipokuwa ni kumuunga mkono katika kuendeleza utamaduni wa Mtanzania, lakini pia katika kutangaza yale ambayo yaliyokuwa yanafanywa na machifu enzi hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naomba nisiongee mengi isipokuwa uwanja huu ni wa kwako. Siku hii ya leo ni ya kwako. Tunaomba tukukaribishe ili uweze kusema machache ambayo tunajua hayo ambayo wamesema katika risala yao machifu utayachukua, utaenda na utaenda kumpatia Mheshimiwa Rais wetu na Chief Hangaya, ambaye machifu wao walimsimika na kuona kwamba yale ambao wanataka Chief Hangaya asikie, basi wewe utayabeba na kuyapeleka. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisichukue tena muda wako, maanake najua hapa ukitoka unapanda moja kwa moja ndege kurudi Dodoma kuendelea na kikao. Baada ya kusema hayo, nirudi tena nikupongeze, niwapongezeni wote kabisa, niwashukuruni wote kabisa, niwashukuru wale wote waliotuchangia katika kuhakikisha kwamba tunaifanikisha shughuli hii. Nashukuru sana machifu wa Shinyanga kwa kazi hii. Hakuna siku ambayo wao walikaa nyumbani, walikuja siku zote kwa kujilipia kwa fedha zao, waliacha muda wa familia zao wakaja kutuunga na sisi. Lakini yote haya wameyafanya kwa mapenzi ya Chifu Hangaya ambaye wanayempenda sana. Wanampenda sana Chifu Hangaya, ndio maana unaona umati huu wa machifu wa nchi nzima wako hapa na wao wako hapa, lakini pia na wananchi hawa ambao wanahakikisha si leo si kesho, ni kuendelea katika makumi na makumi na makumi yajayo, wataendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini si hilo tu, kwa kumpenda pia wao watataka wamwone anaendelea kuwa katika serikali hii, akiendelea kutuletea maendeleo ambayo yamesemwa, mvua ya maendeleo ambayo imemwagika katika mkoa wetu na Tanzania nzima, mvua ya maendeleo ya elimu, mvua ya maendeleo ya afya, mvua ya maendeleo ya barabara, mvua ya maendeleo ya maji, mvua ya maendeleo ya umeme, mvua ya maendeleo ya kilimo na mvua ya maendeleo ya utamaduni tunaofanya leo.
Mheshimiwa Rais wetu oye! Chifu wa Ngaya oye! Mheshimiwa mgeni rasmi na waziri wetu wa Maliasili na Utalii, naomba sasa kwa heshima na taadhima nikukaribishe ili uje uweze kuzungumza na hadhara hii. Asante sana, karibu.
Shinyanga oye! Shinyanga safi! Mheshimiwa sana Sophia Mjema, mkuu wa mkoa wa Shinyanga, Mabala Mlolwa, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, nitambue pia uwepo wa kamati ya siasa ya mkoa, ndugu Simbani Liganga, kaimu katibu tawala mkoa, wakuu wa wilaya mliopo hapa, viongozi na machifu wote mlioko hapa, wakurugenzi wa manispaa na halmashauri, watumishi wa umma, wakuu wa taasisi, maafisa utamaduni wa mkoa na halmashauri, waandishi wa habari, vikundi vya utamaduni vyote vilivyoshiriki hapa. Nitambue pia uwepo wa wasanii, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, utamaduni oye! Naomba niwasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika siku ya leo na kuweza kukutana tukiwa wazima na afya tele. Namshukuru Mungu kwa hili, kwa uwezo wetu hatuwezi pasipo yeye. Najua hapa baadhi yenu mmesafiri kwa uwezo wa Mungu na mmetoka umbali mrefu toka maeneo mbalimbali na wenzetu toka mikoa mingine. Mungu amewafikisha salama hapa, tunasema asante. Kabla sijaendelea, naomba niendelee kuleta salamu za upendo kutoka kwa mama yetu mpendwa Chief Hangaya. Chief Hangaya oye! Chief Hangaya oye! Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawasalimu sana sana ndugu zetu wa Shinyanga. Lakini pia naleta salamu nyingi kutoka pia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu anawasalimuni sana, na kama mnavyofahamu ilikuwa yeye ndio afike hapa kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo na yeye anawasalimu sana. Naomba tupokee salamu hizo kwa makofi mengi mengi. Vile vile makamu wa rais anawasalimu sana sana, na wote wanasema tuko pamoja. Kwa dhati kabisa ninawashukuru kwa tukio hili muhimu la kipekee na zuri. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu pia amenituma, anasema anawapongeza sana kwa tamasha la utamaduni zuri hili ambalo mmeandaa. Na naomba niseme kwamba serikali ya awamu ya sita inathamini sana utamaduni kutokana na umuhimu wake kwa taifa hili, hasa katika kustawi na kustawisha jamii. Utamaduni unastawisha jamii, uchumi na ushirikiano wa kimataifa. Nyinyi nyote ni mashahidi, na utamaduni ni jambo la msingi sana. Utamaduni oye! Ni safi! Ndugu wananchi, ninayo furaha kubwa kwa heshima na unyenyekevu, kama nilivyosema, kuleta salamu nyingi sana za viongozi wetu. Na mimi binafsi nilipopata mwaliko huu Wa kuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu katika tamasha hili la utamaduni na kuzindua filamu hii ya Royal Tour hapa Shinyanga. Kwa kweli nilishukuru sana kwa sababu ninafahamu umuhimu wa sekta hii muhimu ya utamaduni kwa taifa letu. Utamaduni kwa taifa letu ni muhimu sana. Nchi yetu ina sifa kubwa ndani na nje ya nchi kutokana na umoja, utulivu, amani na mshikamano, ambavyo hivi vyote ni zao la utamaduni wetu. Kwa wasiofahamu, utamaduni ndio uliotufanya tuitwe Watanzania, bila kujali makabila yetu, dini au ukanda tunakotoka. Kimsingi utamaduni unatuunganisha. Kama mnavyoona leo hii tumekusanyika hapa kwa sababu ya utamaduni, na ndio kiunganishi na kitambulisho kikuu cha jamii ama taifa letu. Ndio maana Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, na nukuu, utamaduni ni kiini na roho ya taifa. Vile vile Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mara kwa mara amekuwa akisisitiza na kuimarisha masuala mazima ya utamaduni wetu. Nitumie fursa hii kuwapongeza kwa dhati kamati ya maandalizi chini ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Sophia Mjema na timu yako na wakuu wa wilaya kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya ya kuandaa tamasha hili la kwanza la utamaduni mkoa wa Shinyanga. Shinyanga oye! Nafahamu yapo matamasha mengi ya utamaduni hapa nchini ambayo yanaandaliwa na wadau mbalimbali. Mengine yanaandaliwa na serikali kuu au serikali za mitaa. Kimsingi hii ni jitihada kubwa sana aliyotuonyesha Mheshimiwa Rais wetu Chief Hangaya kwamba swala la utamaduni lazima tulipe kipaumbele katika taifa letu. Vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametumia muda wake na rasilimali katika kuandaa filamu hii ya Royal Tour ambayo sote hapa leo tumeizindua na kwa kweli tunaendelea kumshukuru sana. Hii ni katika kukuza utalii. Wananchi tufahamu kwamba utalii unachangia takriban 17% ya pato la taifa, na utalii vile vile unaleta ajira za moja kwa moja na zile ambazo sio za moja kwa moja, na katika utalii pia kuna utalii wa utamaduni. Kwa hiyo nawazidi kuwapongeza pia kwa kuanzisha kijiji hiki cha utamaduni cha asili. Nasema hongereni sana machifu kwa ubunifu huu mkubwa ambao mmekuwa nao. Sambamba na hilo, kama nilivyosema awali, naendelea kupongeza timu nzima ya mkoa na mkuu wa mkoa akishirikiana na viongozi wengine wa mkoa kwa kusimamia vema sekta hii ya utalii na utamaduni. Kwa tukio hili inadhihirisha kwamba anaisimamia vyema sekta hii kwa kushirikiana kwa karibu sana na viongozi wengine. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, kwa kweli nazidi kukupongeza sana. Napenda kuwashukuru wananchi wote kwa kuitikia kuja kwenye tamasha hili. Nyinyi ni wadau muhimu sana katika kukuza, kuendeleza, kuimarisha utamaduni nchini. Utamaduni tunasema tumerithishwa, tuwarithishe. Tuko pamoja? Aya, twende. Utamaduni wetu tumerithishwa, tuwarithishe. Tuko pamoja? Ndio maana lazima tuenzi. Aya, tujaribu tena. Utamaduni wetu tumerithishwa, tuwarithishe. Kipekee nazidi kuwashukuru sana viongozi wa mkoa, wilaya na machifu wote kama nilivyosema hapo awali.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara.
Ndugu wananchi wenzangu, nimeelezwa kuwa tamasha hili la leo hadi kesho Litahudhuriwa na watu zaidi ya 2,000. Kwa kweli watu 2,000 ni wengi kutoka makundi mbalimbali, wakiwemo viongozi wa mkoa, taasisi za serikali na binafsi, wilaya, maafisa utamaduni, machifu, wadau wa shughuli za utamaduni kutoka kila pembe ya mkoa. Hizi ni pongezi nyingi sana kwa kuweza kuwakusanya watu takriban 2,000. Kukusanyika kwenu hapa kwa wingi, hamtotoka bure, kwani yako mambo mengi sana ya kujifunza. Mfano, kijiji cha utamaduni cha mkoa. Binafsi nimejifunza tamaduni tofauti tofauti kutoka katika temi mbalimbali za mkoa huu. Hiyo peke yake ni elimu tosha. Kwa yale ambayo ulikuwa uyafahamu leo umeyafahamu kupitia elimu hii. Na kama tunavyofahamu, elimu haina mwisho. Utamaduni oye! Hapa nitumie fursa hii kuwasihi wazazi wanaposikia matamasha ya utamaduni wapeleke watoto wao waende wakajifunze kwa kuona tamaduni nzuri, na huenda mengine wanajifunza kwa njia ya vitabu na runinga, na hii itasaidia kurithisha amali za utamaduni kutoka kizazi cha sasa hadi kizazi cha baadaye. Utamaduni unaleta umoja, utamaduni unaleta upendo, utamaduni unaleta mshikamano na mambo mengine mengi. Nasisitiza hili kwani sisi zote ni mashuhuda jinsi utandawazi au kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa sababu moja au nyingine zinavyoweza kuchangia kuathiri tamaduni zetu. Kwa hiyo nitoe wito kwamba wakati umefika sasa wa kuenzi tamaduni zetu, wa kujua tamaduni zetu na kadhalika. Nitoe mfano mdogo tu. Leo hii watoto wengi wanaoishi kwenye miji mikubwa ambayo sio asili yao, hasa waliozaliwa na kukulia kwenye miji hiyo, unakuta wakati mwingine mtoto hafahamu lugha yake ya asili. Hata kusema asante wakati mwingine kinyumbani, kusema waweja sana, anakuwa amesahau waweja Kolumba. Lakini tunapoenzi tamaduni hizi, anajua mwangaluka, anajua kusalimia, inasaidia sana. Kwa maana hiyo, kuna hatari ya kutoweka kwa urithi huu wa utamaduni, hasa wa lugha za asili, vyakula, vinywaji, nyimbo, ngoma za asili, endapo hatutatoa kipaumbele kwa tamaduni zetu. Vile vile niagize kila mkoa uwe na historia ya tamaduni zilizopo katika mkoa wake, ili wageni au mtu yoyote akihitaji azipate aweze kuzipata kwa urahisi. Kwa hiyo Shinyanga mmetoa mfano, mmekuwa ndio dira. Hiki mlichofanya Shinyanga, naomba kutoa wito na mikoa mingine waweze kufanya matamasha haya ya utamaduni. Shinyanga oye! Shinyanga oye! Kwa hiyo na hizi taarifa, vivutio ambavyo tumeviona asubuhi ni muhimu viwekwe kwenye tovuti ya mkoa wetu wa Shinyanga. Tuweke kwenye tovuti ya wilaya na halmashauri zetu. Utamaduni huu ambao toka asubuhi tumekuwa tukiangalia vijiji vya utamaduni, mila, desturi, vyakula, picha, taarifa viwekwe kwenye tovuti na kumbukumbu zetu. Shinyanga oye! Zoezi hili ni rahisi kwani huko kuna maafisa utamaduni wa mkoa na wilaya ambao wanatakiwa kutekeleza jukumu hili. Msiwakwamishe, na kama hakuna afisa utamaduni, ninaagiza nafasi hizo zijazwe mara moja kwa watu wenye sifa za kuwa afisa utamaduni na sio kumweka mtu yeyote. Muhimu tuwe na maafisa utamaduni katika wilaya zetu, tuangalie kama nafasi hizo zina watu wazoefu. Ndugu wananchi wenzangu, nataka nitumie jukwaa hili kuwataka wale wote wanaojihusisha na vitendo viovu vinavyokiuka misingi ya maadili yetu kuacha mara moja. Tuamue kwa dhati kuishi kwa kuzingatia mila, desturi zetu za Kitanzania Na kuwa swala zima la maadili linaanzia katika ngazi ya familia na jamii. Natoa wito kwa familia na jamii kwa ujumla, kwa maana ya wazazi, walezi, taasisi za dini, machifu na wadau wengine kuendelea kukemea uovu wa aina yoyote na kuwafunza watoto, vijana wetu maadili mema ili kukilinda kizazi chetu cha sasa na kizazi kijacho na kuendelea kuenzi tamaduni zetu. Napenda kusisitiza kuwa familia ndio kitovu cha makuzi na malezi kwa watoto na vijana. Familia ni asasi ya msingi ya umuhimu katika mfumo wa jamii na hivyo inaweza kuendeleza maadili, malezi na kurithisha utamaduni wetu wa sisi wa Tanzania. Walezi na wazazi tujifunze kutilia maanani malezi ya watoto kwa kutenga muda na kukaa na watoto na vijana wetu na sio kuziachia shule peke yake. Tushirikiane na serikali, taasisi za dini na wadau wengine kukemea mmomonyoko wa maadili katika taifa letu. Aidha, ninawataka vijana wetu wa Kitanzania pia kuacha kuendekeza tabia ya kutumia muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii kwa kusoma au kuangalia mambo ambayo hayaongezi thamani ya maisha yao, na badala yake wafanye kazi. Tutumie mitandao kutafuta maarifa mazuri yanayofaa na kujikita zaidi katika shughuli mbalimbali za uzalishaji. Kwa kuwa maadili ni chimbuko la uzalendo na utu wetu, ninaitaka wizara kuongeza jitihada katika kuandaa programu za elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kuelimisha na kuthamini mila na desturi zetu. Na tunaposema wizara ni pamoja na taasisi zake ambazo ni halmashauri zetu za wilaya, kuona namna gani tunaendelea kuweka programu mbalimbali za kuimarisha tamaduni zetu, za kuendeleza tamaduni zetu. Maafisa utamaduni, tuone jinsi gani ya kuendeleza programu hii pamoja na uzalendo, ili kutengeneza kizazi kinachozingatia maadili mema. Jukwaa mojawapo ambalo mnaweza kuanza nalo ni kuandaa midahalo ya kitaifa kuhusu maadili. Hapa mnaweza kupata picha halisi ya hali ya maadili ikoje, kwani mtakutanisha makundi mbalimbali kukumbushana juu ya swala zima la mila, juu ya swala zima la maadili. Programu nyingine ni kuunda klabu za maadili katika shule za msingi na sekondari. Wenzetu wa taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU wanazo hizi klabu katika mashule yetu na zinaelimisha wanafunzi kuhusu masuala mbalimbali, mfano kupambana na rushwa. Hivyo ni muhimu tuwe na klabu hizi kwenye shule zetu za kuelimisha tamaduni, iwe ni mavazi, iwe ni lugha, iwe ni nidhamu. Watu wasisahau kupiga na magoti unapoongea na wakubwa, unapopokea kitu kwa mkubwa. Hizi ni mila na desturi. Zamani vijana akiongea na mtu mkubwa, kama amevaa kofia anakumbuka kupunguza kofia, kama ni wadada wanapunguka kupiga magoti. Hizi zote ni mila zetu ambazo zimekuwa zikitusaidia sana kuleta amani na utulivu. Kwa upande wa vyombo vya habari, muwe walimu wema wa kuhamasisha maadili, msiwe chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo waandishi wa habari tunawashukuru sana sana kwa kutoa elimu hizi kuhusu masuala mazima ya utamaduni. Hakikisheni mnakagua kazi zenu kabla hamjazirusha hewani, hususan filamu au programu zinazotoka nje ya nchi yetu. Hizi ni programu ambazo tunaonyesha taswira ya nchi zetu. Kwa hiyo tunapotoa programu mbalimbali tuangalie inaonyesha vitu gani vizuri vya Tanzania. Ndugu wananchi wenzangu, nitumie fursa hii kuwahamasisha kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi ambayo itafanyika kuanzia tarehe 23 mwezi wa 8 2022 nchi nzima. Muwepo katika kuhesabiwa, muwape ushirikiano wa kutosha wahudumu wote wa sensa wakati wote wakiwa kwenye maeneo yenu. Sensa ya watu na makazi Ni muhimu sana katika maendeleo. Kupitia takwimu sahihi zitakazopatikana, serikali itaweza kupanga mipango ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Hivyo tujiandae na kujitokeza kuhesabiwa. Pia niwaombe sana machifu watemi, kama tulivyoongea jana, mtusaidie kuelimisha jamii kuwa tayari kuhesabiwa na kutaja idadi ya watoto au wanakaya, na kimsingi kutaja idadi ya watoto au wanakaya wakati wa kuhesabia sensa hakuleti mikosi. Kuna jamii zinazoamini katika mila na desturi kwamba inawezekana kuhesabia watoto au kutaja idadi ya watoto kunaweza kuleta mikosi. Hapana. Jambo hili ni jema kabisa, linasaidia sana kupata takwimu ili tujue tupeleke shule ngapi, tupeleke madarasa mangapi, zahanati ngapi katika eneo fulani. Kwa hiyo machifu, tunaomba sana muungane na Mheshimiwa Chief Hangaya kuhamasisha Watanzania wetu wawe tayari kuhesabiwa na kujitokeza kuhesabiwa. Kwa hiyo naomba mtusaidie kuelimisha jamii zenu ili kazi hii ifanikiwe kwa 100% kama ilivyokusudiwa. Pia nitumie nafasi hii kukiri kwamba nimepokea risala zote mbili na nasema nashukuru sana, na tutaziwasilisha katika mamlaka zetu ambazo mmetusomea hapa. Niseme asanteni sana.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Baada ya kusema haya, sasa napenda kutamka rasmi kwamba tamasha la utamaduni la Shinyanga sasa limefunguliwa rasmi.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Makofi kwa rais wetu.
Asante sana mheshimiwa mgeni rasmi. Asante DJ, asante DJ. Naomba tumpigie makofi mengi sana na vigelegele mheshimiwa mgeni rasmi.